Jambo msikilizaji, na karibu katika kipindi cha Kisima cha Uzima. Jina langu ni Mchungaji John Kimanzi kutoka kanisa la Christ the Source of Life Ministries. Tuko hapa Kahawa West, Nairobi, na nina furaha kubwa kukuletea ujumbe huu wenye mada amini neno la Mungu. Maandiko yanasema kwamba neno la Mungu ni taa ya miguu yetu na nuru katika njia zetu. Neno ambalo unaamini ndilo litafanya kazi katika maisha yako. Tunasoma andiko kutoka kitabu cha Marko 9 na mstari wa 23. Yesu akamwambia, yote yawezekana kwake aaminie. Huyo ni Yesu ambaye alikuwa anazungumza na wanafunzi wake. Walikuwa wameletewa mgonjwa na walikuwa wameletewa mtu ambaye hakuwa anasikia na wala hakuwa anaongea. Lakini katikati ya kumwombea walishindwa. Lakini alipoletwa kwa Yesu, Yesu akazungumza na wao. Wale wote ambao wataamini neno la Mungu kwao itawezekana. Na kwa hivyo msikilizaji wangu, asubuhi ya leo nataka ninene na moyo wako habari ya kuamini neno la Mungu. Na kwa sababu mahali tumesoma Yesu aliwaambia ni lazima waamini ili iweze kutendeka katika maisha yao. Hakuna imani bila kuamini. Ni lazima uamini na lazima uamini neno la Mungu, kwa sababu imani tuliyo nayo kama Wakristo, maisha ya Mkristo imejengwa juu ya kuamini neno la Mungu, kuamini Mungu na Mungu ndiye neno. Kwa hivyo naamini Mungu kupitia neno lake. Mungu hawezi kusema uongo. Hiyo ni Biblia imesema hivyo. Ukisoma Hesabu 23 na mstari ule wa 19, Biblia inasema ya kwamba wanadamu wanaweza wakawa waongo, wanadamu wanaweza wakashindwa, lakini Mungu hawezi akashindwa na hawezi akawa muongo. Kumaanisha namna gani? Neno lake ni la ukweli na haliwezi likabadilika, na ukiamini inafanyika katika maisha yako. Anachosema katika neno lake ni cha kweli na kina nguvu ya kutimia. Tunapoliamini neno la Mungu, tunaona ahadi zake zikitimia katika maisha yetu. Wale ambao tulikubali kutembea na kuamini neno la Mungu na kutembea na neno la Bwana, hiyo neno tuko na maushuhuda ya kwamba neno la Mungu linafanya kazi. Kama utaamini asubuhi ya leo kwamba neno la Mungu linaweza likakuponya, itafanyika sawasawa na kile ambacho naamini. Maana Biblia inasema kwa mapigo ya Yesu Kristo tulipona. Ni lazima Mungu akusaidie na ukuse imani yako ifike kiasi ya kwamba ninaweza ukaamini neno la Mungu, kwamba neno la Mungu linasema ya kwamba kwa mapigo ya Yesu Kristo tulipona. Na hivyo ndivyo ilivyo. Amini leo kama uko mgonjwa na uko hapo nyumbani, amini hiyo neno ambalo linasema ya kwamba kwa mapigo ya Yesu Kristo tulipona, na itafanyika sawasawa na kile ambacho unaamini. Pasipo imani hauwezi ukapendeza Mungu. Biblia inasema, ukisoma katika kitabu cha Waebrania, inasema ya kwamba usipomwamini Bwana hakuna kitu unaweza kupokea kwake. Na kwa hivyo msikilizaji wangu, asubuhi ya leo neno la Mungu nataka nikwambie ni la kweli, na hiyo ndio nataka ingie katika mawazo na akili zako, kwamba uamini kwamba neno la Mungu ni la ukweli. Maana yeye mwenyewe asema katika Yohana 17 na 17, Biblia inasema neno lako ndiyo kweli. Neno la Mungu halibadiliki milele, limesimama mbinguni, limesimama, halibadiliki. Masigara yanaweza kubadilika, lakini neno la Mungu limesimama milele. Watu hubadilika, masigara hubadilika, kazi hubadilika, wanadamu hubadilika, lakini neno la Mungu halibadiliki kamwe. Kwa hivyo unaweza ukaliamini kama ni la kweli. Tunapaswa kuamini kila Mungu anasema. Uamini kile Mungu anasema kuliko kile tunachoona. Maana Biblia inasema ya kwamba tunaenenda kwa imani, bali hatuendi na kile ambacho tunaona. Amini neno la Mungu zaidi ya kile ambacho unaona. Unaweza ukaona mambo ni magumu, unaweza ukaona mambo haiendi katika maisha yako, maisha yako haisongi, kila kitu yako yote akibadiliki, lakini hiyo haibadilishi neno la Mungu. Neno la Mungu bado limesimama milele na ni la ukweli. Kwa hivyo inafaa kama Mkristo na mtu ambaye unaamini Biblia na neno la Mungu na uko na imani ya Kikristo, maana imani ya Kikristo imejengwa kwa misingi ya neno la Bwana. Tunapaswa kuliamini hilo neno hata kama tunaona kabisa hakuna kitu cha kuonekana. Amini hilo neno katika jina la Yesu. Na naamini ya kwamba ukilibariki na uliamini, Hilo neno uliamini, hilo neno ni la kweli, litafanyika katika maisha yako. Jambo la pili, msikilizaji wangu, imani huja kwa kusikia neno la Bwana, na hiyo ni maandiko inasema katika kitabu cha Warumi 10 na 17, basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa hivyo imani, kusikia neno la Bwana linajenga imani yako. Imani katika neno huja kwa kusikiliza neno la Bwana. Kama vile ninakuzungumzia asubuhi ya leo, ninajenga imani ndani yako. Ninajenga imani kupitia neno la Bwana. Maana imani huja kwa kusikia na kusikia neno la Bwana. Kama vile ambavyo nasikia. Imani hutuwezesha kupokea ahadi ya Mungu. Maana bila imani hauwezi ukapokea kitu kutoka kwa Bwana. Huwezi ukapokea kitu kutoka kwa Mungu. Maana Mungu haujawahi muona, ni kumsikia unasikianga. Ni kwa imani tunaamini Mungu yupo na anaishi, na neno lake linathibitisha hiyo. Na kwa hivyo imani yako inapojengwa kupitia kusikia neno lake, hapo basi uko na uwezo wa kupokea ahadi. Maana hiyo ahadi kutoka kwa neno la Bwana unaijua, umeamini ahadi ya Mungu kupitia neno lake, na hiyo inafanya upokee ahadi za Mungu katika maisha yako. Kwa hivyo imani, msikilizaji, inakuja kwa kusikia hiyo neno. Jambo la tatu ni kwamba Abraham aliamini ahadi ya Mungu. Warumi 4 mstari wa 20 mpaka 21. Abraham hakusita kwa kutoamini, japokuwa alikuwa na miaka mingi hajapata mtoto. Biblia inasema alipotokezewa na malaika pale mwanzo, akamwambia ya kwamba yeye atakuwa baba wa mataifa, wakati kama huu atapata mtoto na atakuwa baba wa mataifa. Hakuna kitu ambacho kilikuwa kinaonekana katika maisha ya Abraham. Katika hali ya maisha ya kweli alikuwa ni mzee wa miaka mingi. Sara alikuwa ni mama wa miaka mingi ambaye alikuwa amepita miaka ya kupata mtoto. Lakini Abraham alipoambiwa hili neno, Biblia inasema ukisoma Warumi 4:20 na 21 kwamba hakusita kwa imani. Alikaa kwa imani, aliangalia na akakalia imani na akakatalia kwa neno la Bwana kwamba Mungu alisema ya kwamba mimi nitakuwa baba wa mataifa. Alikuwa na hakika kwamba Mungu ana uwezo wa kutimiza alichoahidi. Maana hiyo ndio tuko na shida, msikilizaji wangu. Watu wengi husoma Biblia, watu wengi husikia wahubiri kama wakihubiri kama mimi, watu wengine husikia wahubiri wao na wachungaji wao wakihubiri, lakini hawajafika mahali ya kuamini ya kwamba kile ambacho ninasoma na kile ambacho ninaambiwa ni cha ukweli, kinaweza kikafanyika katika maisha yangu. Msikilizaji wangu, usipoamini neno haliwezi likafanya kazi katika maisha yako. Hata Yesu mwenyewe alikuwa anauliza watu, je, Bartimayo, unaweza amini? Nikufanyie nini? Anamwambia nataka kuona. Yesu anauliza, unataka nikufanyie namna gani? Kwanza ni nini ambacho wewe mwenyewe unaamini? Nini ambaye unaamini katika neno la Bwana? Maana usipoamini kitu, hakuna kitu kinaweza kikafanyika katika maisha yako. Na kwa hivyo msikilizaji wangu, asubuhi ya leo, hata sisi tunapaswa kushikilia ahadi za Mungu bila kukata tamaa. Inaweza ukawa umekaa, umeomba, umemngojea Mungu, umesoma neno, lakini huoni ikitimia. Bali amini Mungu ya kwamba siku moja inatendeka. Kama Abrahamu alingojea mpaka miaka 90 na akingojea ahadi ya Mungu itimie. Sisi hata bado hatujaishi miaka 30, wengine ni 40, wengine hata huko 50, bado hujafikia kiwango cha Abraham. Lakini Mungu hakubadilisha kwa sababu alikaa. Mungu anaweza akakawia, lakini ahadi yake bado imesimama. Na kuuliza leo asubuhi ya leo, msikilizaji wangu, mahali ambapo ulipo, wewe ambao uko nyumbani ama unaenda kanisani ama uko kwa gari yako unasikia ujumbe wa siku ya leo kwamba unaweza ukaamini neno la Mungu na ikatendeka katika maisha yako. Ni nini ambacho umemngojea Mungu afanye? Nini ambayo unangojea Mungu afanye katika maisha yako? Ni ahadi gani Mungu alinayo na nini? Kupitia njia ya kiunabii, kupitia neno lake. Mungu alisema nini juu ya maisha yako? Hilo ambalo alisema usiyumbayumbe. Shikilia hiyo imani. Hiyo ni ahadi ya Mungu. Na ahadi ya Mungu hakuna wakati inaweza ikavunjika. Kile alisema atafanya katika jina la Yesu. Na naona kwa jina la Yesu, unapobadilisha mtazamo wako kwa neno lake na kuamini ahadi ya Mungu inafanyika katika maisha yako. Naomba ile neno Mungu ameachilia katika maisha yako asubuhi ya leo, hiyo neno likafanye kazi asubuhi ya leo. Hiyo neno Mungu vile aliituma katika maisha yako, hiyo neno la kinabii ambayo lilipokea, maana Mungu anaweza akanena kupitia Biblia, neno lake, Anaweza akazungumza na wewe kupitia kinywa cha mtumishi wake kama vile ninaongea, na Mungu anaweza akatumia kipawa cha kinabii kuongea juu ya maisha yako. Hiyo neno kama iliongewa na mtumishi wa Mungu chini ya mafuta ya Roho Mtakatifu, hiyo ni neno la Mungu. Lishike, katalia kwa hiyo neno, maana hilo neno liko na kusudi lake na linaenda kutimia katika jina la Yesu. Tunapoliamini na kulitii, huzaa matunda katika maisha yetu. Unapoamini hilo neno ni kwa faida yako. Unapoamini habari ya kubarikiwa, maana watu wengine wameamini Mungu kwa wokovu, lakini wamekataa kuamini Mungu kwa hali ya kutajirika ama kubarikiwa katika haya maisha. Hilo neno ambalo liko na uwezo ya kukuokoa, neno hilo neno liko na mamlaka na liko na nguvu, maana kuna neno ambalo linaongea habari ya kubarikiwa. Mpendwa msikilizaji wangu, usiamini neno la Mungu kwa upande mmoja. Amini neno la Mungu kamili. Hii maandiko yanasemanga neno la Mungu ni kama ni mkate. Mega huyo mkate, kula mkate ukiwa mzima mzima katika jina la Yesu. Usiamini neno la wokovu, ukose kuamini neno la kubarikiwa. Uishi maisha ambayo hamtukuzi Mungu. Mungu anafurahia kutajirika ama kubarikiwa kwa wateule, maana kunafanya injili iweze kufanikiwa na injili iende kusonga mbele kwa urahisi. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa sababu ya msikilizaji wangu. Naomba kama vile ambavyo nimezungumza neno lako, kwamba hili neno tunapoliamini linafanyika na linazaa matunda katika maisha yetu. Namuombea kwa jina la Yesu, anapoliamini ile neno, anapolitazamia ahadi ya Mungu kutimia katika maisha yake, Bwana ukasababishe neno likafanye kazi katika maisha yake katika jina la Yesu. Mahali ambapo kumeelemewa, mahali ambapo anaona hakuna matumaini, mahali ambapo anaona ugumu, naomba kwa jina la Yesu, kwa imani ya neno la Mungu, Bwana ukamtoe mahali alipo na ukamsongesha hatua nyingine katika jina la Yesu. Nabariki msikilizaji wangu asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Unapolisikia neno la Mungu, usiufanye moyo wako kuwa mgumu. Uliamini neno na ulitende, na utabarikiwa maishani mwako. Amini, amini neno la Bwana. Amini, amini ahadi zake. Yeye ni mwaminifu kwa neno lake. Alisemalo Bwana atalitimiza. Amini, amini neno la Bwana. Amini, amini ahadi zake. Yeye ni mwaminifu kwa neno lake. Alisemalo Bwana atalitimiza. Heri ni mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, bali sheria Bwana humpendeza, huitafakari mchana na usiku. Amini, amini neno la Bwana. Amini, amini ahadi zake. Yeye ni mwaminifu kwa neno lake. Alisemalo Bwana atalitimiza. Amini, amini neno la Bwana. Amini, amini ahadi zake. Yeye ni mwaminifu kwa neno lake. Alisemalo. Alisemalo Bwana atalitimiza.
Huyu ni mwimbaji Escorin Muteithia na wimbo Amini Neno, ambao unatujulisha kwamba unapolisikia neno la Mungu usiufanye moyo wako kuwa mgumu. Liamini neno lake na utaenda mbali. Ni wimbo ambao unatufikisha mwisho wa kipindi cha Kisima cha Uzima. Kwa niaba ya mtayarishaji wa kipindi Judy Mung'ori, mimi ni Kasisi John Kimanzi kutoka kanisa la Christ the Source of Life Ministries hapa Nairobi, tuko Kahawa West. Mungu akubariki katika jina la Yesu.
Mwaminifu kwa neno lake. Alisemalo Bwana atalitimiza. Amini, amini neno la Bwana.